Waandishi wa habari, karibuni sana Ikulu. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, tumekutana hapa kwa ajili ya tukio muhimu la uapisho wa mkuu wa jeshi la polisi IGP. Ninayo heshima sasa kumwomba kamishna msaidizi wa polisi Admera John Mulimba kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wa kuvikwa cheo kipya kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Nyakoro Sirro.
Na mtazamaji, sasa ni Simon Nyakoro Sirro.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, naomba nitoe utambulisho mfupi kuhusu Simon Nyakoro Sirro. Mheshimiwa Rais, Simon Nyakoro Sirro alikuwa ni kamishna wa polisi na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2017, Mheshimiwa Rais ulimteua kamishna wa polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi. Mheshimiwa Rais, kufuatia uteuzi huo, nikuombe sasa uweze kumvua cheo cha zamani cha ukamishna wa polisi na kumvisha cheo kipya cha Inspekta Jenerali wa Polisi. Kamishna Simon Nyakoro Sirro.
Na katika jambo kubwa la furaha kufikia kiwango hiki katika utendaji ni kazi iliyotukuka, na huyu ndiye amiri jeshi mkuu anamvisha pale, kumpa majukumu mapya. Hapa Dar es Salaam walikuwa wanasema mama ni kama mwanawe, sasa itakuwa ni kama mwanawe Tanzania.
Na kama wanavyosema katika kila jambo unalolifanya na ukaona kwamba unapanda ngazi, inaonyesha kwamba namna gani mchango wako umeonekana, namna gani kuonekana na kuthaminika pia. Na kama ambavyo tulikuwa tunazungumza awali, mambo mbalimbali ambayo Kamanda Sirro ameyafanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli ni kamanda ambaye amejitahidi kulingana na mkoa wenyewe ambavyo una changamoto nyingi. Na nikukumbushe pia mtazamaji, hivi majuzi tu Kamanda Sirro aliongoza zoezi la kukamata watu wanne kwa kujihusisha na dawa za kulevya na wawili kutoka hospitali ya Mwananyamala, wafanyakazi wa chumba cha kuhifadhia maiti, na watu wawili wengine ni wafanyabiashara ambao walipasua mwili wa raia wa Ghana ambao walikuwa na dawa za kulevya na kuuza hizo dawa, na wakafanikiwa kukamata hata wale ambao wamewauzia. Kwa hiyo ni kamanda ambaye anaonekana kwamba katika operation mambo mengi anayafanya.
Damu yenu inatetemeka sana.
Huo ndio mwisho wa shughuli yetu ya kuvishwa cheo kipya. Naomba uturuhusu sasa tuketi ili kupisha shughuli ya kiapo. Mheshimiwa Rais.
Natetemeka sana.
Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mungu, Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Inspekta Jenerali wa Polisi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
Ni kama mkuu mpya wa jeshi la polisi, Inspekta Jenerali Simon Nyakoro Sirro. Ni safari, maisha ni safari. Wandera.
Ni kweli maisha ni safari na safari yenyewe unapoona kwamba kila hatua inaleta mafanikio ama jamii inaona namna ambavyo umeleta mchango mkubwa kwa watu unaowazunguka. Kwa hiyo ni majukumu mapya ambayo Sirro amekabidhiwa rasmi kama mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini. Bila shaka ana mambo mengi ya kuweza kuangalia kwamba jeshi la polisi linaendelea kuwa na umoja, mshikamano na linashirikiana na raia kama ambavyo amekuwa akishirikiana na raia wakati akiwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Amekuwa akilifanya jeshi la polisi kuwa karibu sana na wananchi.
Asante, tafadhali keti. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu viongozi, baada ya kukamilika kwa kiapo, zoezi linalofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Naomba sasa kumkaribisha Katibu wa Viongozi wa Utumishi wa Umma ndugu John Marco Kaole kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi kwa ajili ya kutuongozea kiapo cha uadilifu. Karibu.
Tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya tano tumeshapewa kiapo kile cha uaminifu, basi tutapewa kiapo cha uadilifu, lakini pia kuna kiapo cha utumishi vile vile.
Haki ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 32 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo inamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa serikali. Mimi Simon Nyakoro Sirro ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo wa nchi yangu na mtii wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu, isipokuwa kwa maslahi ya umma. Nitalinda na kuitumikia rasilimali ya umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo kwa maslahi ya umma. Sitaomba kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba kutoa wala kupokea zawadi au fadhila za kiuchumi au za kisiasa au za kijamii zisizoruhusiwa na sheria.
Wakati mwingine unakuta anasema sio anashirikiana na watu wauza shisha.
Sitatoa shinikizo kinyume na sheria, kanuni na taratibu na miongozo katika utendaji kazi wa umma, hususan ajira, kupandisha cheo, kuchukua hatua za kinidhamu au kuingia mikataba mbalimbali.
Shisha ya shida
Sitatoa taarifa za siri za serikali au za mteja kwa watu wasiohusika isipokuwa kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na endapo utatokea, uamuzi wangu utazingatia maslahi ya umma. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, undugu, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitaepuka tabia ambayo inavunja sheria ya uongozi wa umma hata ninapokuwa nje ya mahali pa kazi au nitakapokuwa nimeacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba ukiukwaji wa masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yanayowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, masharti ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ya utumishi wa umma, sheria ya ununuzi wa umma, sheria ya kudhibiti mgongano wa maslahi na sheria nyingine za nchi, na hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Uadilifu sasa anaweka sahihi kukubaliana na yale ambayo amesema, na anaomba na umma utashuhudia ili aweze kuishi yale aliyoyazungumza. Ndio lengo kubwa hasa katika kusisitiza maadili ya viongozi wa umma. Pia nikufahamishe tu kuwa safari hii ya wakuu wa jeshi la polisi hapa nchini ilianza toka mwaka 1962 ambapo tulikuwa na Eliangwa Shahidi. Lakini dunia nzima tayari imekwisha saini.
Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, tumekamilisha kiapo kwa mkuu wa jeshi la polisi. Ratiba yetu inayofuata sasa ni ya picha za pamoja ambazo zitapigwa hapo nje. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, asanteni sana kwa kuwepo katika tukio hili na karibuni katika ratiba inayofuata.
Naam. Kubwa sasa, viongozi hapa wanatoka kwa ajili ya kupiga picha pamoja. Tayari Simon Sirro ndiye kamishna jenerali wa polisi kuanzia hivi sasa mwaka huu wa 2017. Lakini nilikuwa nikufahamisha tu yale yaliyojiri tangu mwaka 1962 kwamba tulikuwa na Eliangwa Shahidi mpaka ambaye alihudumu hadi mwaka 72. Lakini pia Samuel Pundugu mwaka 1973 hadi 1975, Philemon Mgaya 1975 hadi 1980, Solomon William 1980 hadi 1984, Harun Mahundi 1984 hadi 1996 na Inspekta Jenerali Omar Mahita 1996 hadi 2006, Saidi Mwema 2006 hadi 2013, Ernest Mangu 2013 hadi jana 2017, Mei 2017. Na Mheshimiwa Rais anaendelea kusalimiana na viongozi mbalimbali ambao wengi ni kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini ni wajumbe wa kamati ya Baraza la Ulinzi, kamati ya Baraza la Ulinzi wa Usalama la Taifa waliopo hapa. Nazungumzia wakuu, wapo wakuu wa majeshi, mkuu kamishna jenerali wa magereza.
Naomba wote ambao tutashiriki kwenye picha twende sehemu ya picha ili Mheshimiwa Rais asitusumbue. Makamishna, viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu na wote tafadhali twende sehemu ya picha.
Kadhalika hapa yuko Ernest Mangu pia hudhuria hapa, na naona wengi wanatoka kwa ajili ya kwenda kuwa picha na mkuu wa nchi. Unajua jambo ambalo nimesema utamisi nini kwa baada ya Sirro kuondoka katika kanda maalum ya Dar es Salaam, utamisi maneno haya, mama mkanye mwanao.
Ni kweli kabisa Lutengano Haonga ni kati ya maneno ambayo Simon Sirro alikuwa akiyatumia, lakini sasa naweza kasema Watanzania wote kwa ujumla sasa watafaidi namna ambavyo wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam pia walikuwa wanafaidi uongozi katika upande wa ulinzi wa jeshi la.